God is good
All the time.
All the time.
and all the time.
God is good and that is.
God is good and that is nature. Wow.
Waguo kũigũrũ we ũranyona ũtarĩ na makoro,
Wewe ambaye unanitazama usiye na kinyongo.
weka maua aina zote, rebesha rebesha, rudisha nyuma, leta.
Hallelujah. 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 Amen.
Asanti sana.
Amen.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai,
Niwageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Salimia mwenzako, mwambie umesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
ũcoke ũmwĩre ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire,
Kisha mwambie ahisi mahali ambapo panafaa.
ũcoke ũmwĩre Jehova ndarĩkĩtie nawe
Mwambie tena Jehova hajamaliza na wewe.
na nĩ aragwĩciria meciria mega na ma thayũ.
Na anakuwaza mawazo mema na mawazo ya amani.
Sema amen.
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 Ndarũgama haha ndĩmũgathĩrĩrie gatũrũme ka Ngai
Nimesimama hapa nilitukuze kondoo wa Bwana
ũcio ũmenyereire kiumia kĩgima kĩu kĩarĩkia kũhĩtũka.
ambaye amenilinda katika wiki yote imeisha.
Nĩamu nĩ njũĩ mbĩrĩra ti kũihũra cihũrĩte,
Nimefahamu kuwa makaburi sio kujaa, yamejaa.
wondi ti kũihũra cihũrĩte,
Si kwamba yamejaa,
njera ona kũrĩa andũ angĩ makoragwo.
hata jela na kule kwingine watu waliko.
No ndĩraigua ndĩna itũmi ngiri magana cia gũtĩa wendo wa Ngai
Nina sababu ya 10,000 ya kutukuza wema wa Bwana,
nĩ kũnjiguĩra tha na kũndua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ.
kunirehemu na kunifanya mabaki ya siku ya leo.
Niĩ nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani,
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
nĩ ndĩmũtuĩte mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro.
Nimemfanya tumaini na tegemeo.
Ngathira mbere na gũthingatia ũthingu na ũtheru,
Nazidi kuzingatia usafi na utakatifu.
ndatoria ndĩheo muoyo, thũmbĩ na ũthamaki wa gũtũũra.
Nikishinda nikapewa taji na ya uzima wa milele.
Leo nataka kufundisha kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu kwetu.
Yes.
Mapenzi ya Mungu kwetu.
Amen.
Mungu ametubariki sana hii kanisa la CRJ. Maana every Sunday tunapanuka na tunaongezeka na tunakuwa na wageni.
Yes. Amen.
Hebu nione kama we ni mgeni mara yako ya kwanza kuwa nasi, nionyeshe kwa mkono wako kama we ni mgeni, na usidanganye roho wa Mungu. Weka mkono vizuri. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi siku ya Jumapili, wapigie makofi mazuri.
Yes. Oh yes.
Wapigie makofi mazuri.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Naona tuko na wageni zaidi ya 10. Nĩ kĩrathimo kana ti kĩrathimo?
Ni baraka ama sio baraka?
Ndĩroria nĩ kĩrathimo kana ti kĩrathimo?
Kwa jina langu naitwa Lea Wanjiru.
Aha.
Kupitia inaitwaje TikTok ndio niliona hii church na nimekuwa nikiomba sana Mungu anipatie church, lakini sijaiona amenipatia jina ya church, lakini naonaga ikiwa kwa kanisa iko na Wakorino na watu.
TikTok. Ehe. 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 Sasa hawa ndio Wakorino na watu. Ehe. Ehe. Wow, piga makofi mazuri Mkorino. Hawa watu wamepiga makofi ni Wakorino na watu wa kawaida wapiga makofi mazuri. Thank you.
Sasa wakati nilikuwa napitia TikTok nikaona kigosho yenu, nikasema hii church lazima nitatembea.
Ehe. Amen.
Na nikaona iko Kayole Junction.
Ehe.
Niona Kayole Junction ndio, by the way, leo ni siku yangu ya kwanza kukanyanga.
Ehe. Ehe.
Nimeulizia watu wawili watatu na nimefika.
Wow, wow, wow. Makofi mazuri na amefika. Aha.
Nimwagenia muno, nindakenio muno ni kigoco kianyu.
Eh. Amen.
By the way, hivi ndivyo nilikuwa nimeona TikTok, so sijapotea.
Aja hujapotea. Ah, hajafanya nini? Na bado bishop hajaingia. Sasa akiingia, semeni Mungu na mbariki. Ehe.
Nimetoka Utawala, niĩ kwaria madoka nĩ ũndũ wa kĩgoco na nĩ ndĩceraga nĩ ũndũ wakĩo.
Yes.
Ngai amũrathime.
Okay.
Mwathani agocwo.
Amen.
Harĩ twanjĩtagwo Samuel Kimenjo, ndĩ mũhonoku na ni mara yangu ya kwanza kukuja hii kanisa yenu.
Ehe. Ameokoka. Amen.
Namuonanga TikTok vile mnaimba kigosho mpaka tukiwa na bibi yangu nikamwambia hii kanisa tutakuja kujua hali yake, tutatembea siku moja.
Amen. Tutae. Ehe. Aha.
Na siku moja akatembea hapa, sijui ilikuwa siku gani, akakuja akahudumiwa na pastor mwenye alikuwa pale, na nikamwambia tutakuja leo, na nimeona nimefika, mi nimefika.
Weekdays. Aha. Amen. Wow. Yeye amefanya nini?
Asante.
Bwana asifiwe. Praise the living God.
Kedenyihie. Amen.
Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Nyina wa Mwangi kana Lydia Wangũi.
Thank you. Amen.
Makĩria ma mothe nĩ nyendete Ngai nĩ kũhonokia.
Amen. Amen.
Ndĩ mũhonoku onokorwo ndithiaga kanitha, no ti atĩ ndiathiaga nĩ ũndũ wa nĩ maũndũ merĩ kana matatũ matũmire nyambe njikare kando.
Aha. Aha.
Ngoretwo ngĩhoya ta sister ũcio Ngai anyonie kanitha, no ngĩhĩtũkĩra ndirĩ ndacokerio, no ngĩhĩtũkĩra TikTok kĩgoco kĩanyu nani nokĩo kĩaninire.
Ehe. Eh.
Praise the living God.
Amin. Amin. Amina.
Ngiuga nĩ ngũka kũgeria tondũ Ndatũra njikarĩte nyũmba na ndiretha Ngai ngamũruta kũ. Praise the living God.
Amen.
Okay, kwĩ hĩndĩ Ngai akiraga agĩtũthondeka na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ mbindaga no mũhaka tũgiginyane ũmwethe kĩa hinya. Praise the living God.
Amen.
Akauga ona twagwa ũgwati-inĩ ndakareka tũgwe. Ndauga niĩ no mũhaka thiĩ angĩkorwo kĩgoco gĩkĩ nĩ kĩrangenia ũũ thimũ-inĩ Ngai wakwa ĩ ndathiĩ kuo.
Amen.
Ũrĩa ndeciragia nĩguo ndona nĩ ndakenio nĩ inyuĩ nĩ mũrainĩra Ngai wega.
Amina.
Hivyo wageni, Bwana wabariki sana, na kwa kujitahidi kwenyu Bwana akapatana na dua yenyu.
Amen. Yes. Amen.
Na sana sana wewe ni mara yako ya kwanza kupatana nami nabii wa Mungu, utatoka hapa kama maisha yako yamebadilika.
Yes. Amen.
Leo nataka kufundisha mambo machache sana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na naamini ya kwamba Roho wa Mungu atakuwa pamoja nasi, maana siku ya Sunday tuko na ibada kubwa sana hapa, ibada ya dedication of the year.
Oh yes. Mm-hmm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Nataka kufundisha kuhusu mwanadamu
Yes.
aliyeumbwa na Mungu,
Amina.
Amen.
mapenzi ya Mungu kwetu sisi wanadamu, sana sana wale tunamjua.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina. Nilisema kila mtu alizaliwa na destiny ya kwake, na hakuna mtu aliumbwa kwa mapenzi ya Mungu awe mtumwa wa shetani.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Kila mmoja ako na mafanikio ya kwake, kila mmoja ako na nyota ya kwake.
Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Baraka ya kwako sio kama ya mtu mwingine.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina. Lakini kazi ya shetani ni kuhakikisha amepoteza watu mwelekeo wa njia ya Mungu.
Yes. Mm-hmm. Kabisa.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amina. Kitabu ya Mwanzo 2 mstari wa 9. Sema amina.
Amen.
Amina. Sasa tulisoma na tukaona Waisraeli katika miaka yote waliosafiri jangwani walisafiri wakiwa wamebeba silaha.
Yes.
Aha.
Wamebeba silaha.
Silaha.
Maana walijua kuna uwezekano wapatane na adui wa njiani.
Wanjiani.
Adui,
Wanjiani.
Wanjiani.
na nikasema ya kwamba adui wa njiani, adui wa njiani ukuwa amesimama pamoja na malaika wa kwake.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Kazi yake ako na kamera ina zoom zaidi ya miaka 30 inayokuja.
Yes. Yes.
Hivyo kazi yake amesimama njiani, akiona mtu yeyote anataka kupita, na yeye ako na kesho kubwa, ako na hatima, ako na destiny, ako na maono katika mabega ya kwake, anaweza akabeba watu wengi.
Mm-hmm. Yes. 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 Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Akizoom
Yes.
hata ukikaona kakiwa karefi kako na kesho kubwa.
Mm. Kabisa.
Hata ukimuona, na shetani huwa haangalii matabara.
Mm.
Sikia, shetani huwa haangalii mwili.
Mm.
Shetani hatishwi na matambara na hatishwi na suti.
Uh-huh. Oh yes.
Oh yes.
Shetani anaangalia ndani.
Aha.
Mm-hmm. Kesho ya mtu.
Anapotazama moyo wako anajua hatima.
Yes. Yes.
Hivyo kuna mtu anaona akiwa chakula anasema ya kwamba huyu ukiona akiokota chakula, lakini kesho yake
Ni kubwa.
Aha.
ni kubwa sana.
Yes.
Hivyo huyo adui wa njiani akisimama, aona mtu anapita na aona kesho yake ni kubwa, huwa anaita watu wake naambia, muvamie huyu na muhakikishe mumevunja vunja, asije akaitwa mwanadamu tena.
Yes. Kabisa. Mm-hmm. Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Lakini akiona kuna mtu hata ako na suti na kesho yake hakuna, akiona mtu tu ni mama ametengeneza kitambaa vizuri na kesho yake ni bure, anasema wacheni huyu apite, wacha akakufie
Yes. Oh yes. Yes. Mbele.
Mbele.
hana kitu.
Yes.
Na hapo ndio tuliulizana, aliyevamiwa akielekea Jericho
Yes. Mm-hmm. Yes.
Aha.
akavamiwa na magaidi.
Aha.
Maandiko inasema wakahakikisha wamempasua pasua, wamemvunja vunja, hata wakasema wacha kuua sana, walimwacha akiwa mahali mahututi.
Yes. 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 Maututi kabisa.
Maandiko inasema ya kwamba ushike hii na itakusaidia.
Yes.
Mtu mwenye kesho kubwa
Mm-hmm.
udharauliwa mpaka na wachungaji, ukataliwa mpaka na watu wa kwao.
Kabisa. Mm.
Mtu mwenye kesho kubwa huwa anarejectiwa na watu wote.
Yes. Mm-hmm.
Hana mtu anaweza kaita rafiki.
Yes.
Kama vile tunajua basi watumishi wa Mungu ni wao wanapaswa kuwa na moyo wenye huruma.
Yes. Kabisa.
Lakini pale aliachwa akivuja damu.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba makuhani wakapita wakiwa wamevaa magauni yao.
Wakapita. Mm.
Walipomtazama vile anavuja damu, wakasema sina muda, maana nimegojewa na washirika wangu kanisani.
Yes. Na yeye. Yes.
Sina muda, maana atanichafua
Eh.
Yes.
kwa damu yake. Makuhani na manabii
Yeah.
Wakapita.
na watu wakubwa wakapita. Walikosa nafasi ya dakika moja wajue kama amekufa. Lakini mtu mmoja aliyekuwa na punda la kwake, punda la kwake, alipomwona, maandiko inasema ya kwamba akasimamisha gari yake, akamuosha, akamfunga jeraha, na alipoona amevunjwa miguu, hawezi akatembea, na hapa hakuna taksi,
Yes. Mm-hmm. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Aha.
Yes.
Oh my God.
alisimamisha kazi ya kwake,
Mm.
Amen.
hata kama alikuwa anagojewa wapi, akaweka yule mtu kwa gari yake na akampeleka kwa hoteli, na akasema kwa sababu niko na haraka na huyu mtu simjui,
Yes. Oh yes. Amen. Yes.
Ndio.
Mm-hmm.
akule na akunywe,
Amen.
My God.
na nimeacha kama nimeandika daktari afungwe majeraha
Yes. Amen.
Oh yes.
mpaka apone,
Amen.
Yes.
na nimeacha deposit. Hawa watu wanaitwa Wasamaria wema,
Yes. Wema. Oh yes.
mtu ambao alikuwa akufe akapata msaada
Yes. Amen.
Hallelujah.
wa mtu mmoja.
Amina.
Amen.
Walipojua Yusufu ako na kesho kubwa,
Yes. Oh yes.
walipojua ako na destiny kubwa.
Amen.
Halo, turudi nyuma.
Hello.
Oh yes.
Hawa wamepiga huyu mtu, ni nini wamemnyang'anya?
Yes.
Hamna.
Hakuna.
Hamna.
Ni iPhone.
Hapana.
Amenyang'anywa simu ya kifahari?
La hasha.
Ni pesa wamemnyang'anya?
Hapana.
Maana kazi ya shetani ni kuharibu.
Yes.
Wamuharibu tu,
Amen.
Mm.
hawajabeba figo, wamuache tu akiwa mahali pabaya.
Eh.
Aha.
Yusufu alipotengwa na watu wao, maandiko inasema wote wakapiga kura wakasema, na ili tusijesikia mawazo ya watu wachawi, mawazo ya watu wanaitwa adui wa njiani.
Yes. Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Hallelujah, Jesus.
Wakasema sikia mawazo ya watu wachawi.
Mm-hmm.
Wakasema na tumuue, tumuue.
Yes.
My God.
Lakini wakasema ili damu isije ikatuletea, wacha tushikane tumweke ndani ya shimo la maji.
Yes. Yes.
Amen.
Oh yes.
Oh my God.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Shimo ya nini?
La maji.
Walipoona hata kumuuza
Aha.
Yes.
labda itakuwa ni kazi ya bure,
Oh yes.
Kweli.
walichinja mbuzi wakamtoa mavazi, hata katika shimo la maji alikuwa awekwe kama hana nguo, na wakamwagilia damu.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Halafu walipokaribia nyumbani, wanafiki wakaanza kupiga nduru, wakaanza kulia kwa sauti.
Yes.
Baba yake akauliza, neke oi Ngai baba, baba Ngai tukwire ati. Baba yake alipotazama kaguo kama mtoto wake, maandiko inasema akapigwa na heart attack.
Yes.
Presha ikapanda, sukari ikapanda. Mzee ambao alikuwa anajifanyia kazi akabaki kama kiwete.
Yes.
Akashika mavazi ya mtoto wake akalia, akasema sawa, Ngai no waje kondu wina ruo
Oh Jesus.
Mm-hmm.
wadunya o ũrĩa ndĩrendete,
Umeninyang'anya niliyempenda.
lakini ndani ya mioyo yao wanajua ni wanafiki na kile wamekifanya.
Yes. Wanajua. Yes. Oh yes.
Alipowekwa kabla hakufe, Rubeni akasema aya, hapana, heri tumuuze hata kama sio pesa iko na dhamana, acha tukauze kakwende na huko Kanyang'au.
Yes. Yes. Maana acha aende.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Alipouzwa, Mungu akakuingilia kwenye hatima yako.
Yes. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Leo ni tarehe 1 mwezi wa Disemba.
Yes.
Amen.
Tunaelekea tarehe 1 mwezi wa Januari
Mm-hmm.
Amen.
Oh yes.
mwaka wa 2025.
Yes.
Hallelujah.
Usipojipanga
Unapangwa.
Utapangwa.
utapangwa.
Mm-hmm.
Hata wao mmezaliwa pamoja,
Yes.
Amen.
usifikiria wanakupenda.
Mm-hmm.
Hata hapo unafanya kazi, usifikiria hata manager anakupenda.
Yes.
Ni bidii yako anapenda.
Mm.
That is true.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Gĩkũyũ kiugaga kũrĩa tene ti kĩ?
Kula mapema.
Gokoroka.
Sisi ni wale tunaongozwa
Yes.
na nyota ya ulimwengu wa roho,
Oh yes.
Hallelujah.
kama wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri.
Mm-hmm. Yes.
Wakiona fimbo la moto limesimama, hata wao
Mm-hmm.
Wanasimama.
Wanasimama.
wanaweza kusema kwa nini ameondoka katikati yetu? Kwa nini uwepo wa Mungu umeondoka? Ni nini tumefanya? Wanaanza kutumbu na kuomba
Yes.
Yes.
God.
mpaka wakati wataona fimbo usiku imerejea.
Imerejea.
Fimbo ikiondoka wanafanya nini?
Wanaenda.
Halo,
Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Wale tunaongozwa na nyota ya roho, tunajua kafara za madhabahu ya giza huwa zinatolewa tarehe ngapi?
Yes. Oh yes.
Aha.
Mm.
Huu mwezi wa Disemba,
Yes.
Yes.
sema amina,
Amen.
Amen.
kutoka tarehe 18 ndio kafara za kwa shetani, ndio watu wa kubadilisha nyota, wa kukamata mafanikio ya watu
Yes. Zinatolewa. Yes.
Oh yes.
mwaka unaokuja, ndio wale wanafanya ibada za kukamata mafanikio.
Yes. Yes.
God.
Aha.
Hallelujah.
Wakristiano hata
Mm.
Mm-hmm.
wakipiga sufuria kesha ya mwisho waseme happy new year,
Mm-hmm. Uh-huh.
Mm.
hiyo ni yako.
Mm.
Nyota ilikwisha
Kukamatwa.
Kwenda.
kukamatwa na kuchukuliwa.
Yes.
My God, my God.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na ndiposa mimi nimeita watu kabla hiyo tarehe
Yes.
Amen.
tufanye ibada ya
Amen.
Yes.
kudedicate mwaka wetu.
Yes.
Amina.
Halo.
Hello.
Na kwa sababu tangu asili kuna yale Mungu amepanga mbele yako.
Yes. Yes.
Amen.
Kwanza wewe umehudhuria katika ibada ya leo.
Yes. Amina.
Kuna milango ninaona inawekwa tayari.
Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Aha.
Halo.
Hello.
Hello.
Yes.
Sasa sisi siku ya Sunday tukifanya ibada ni kuzingira anga ya kwetu.
Yes. Amen.
Amen.
Mchawi atakapojaribu kunguza,
Yes.
Yes.
halo, ambia mwenzako kama stima,
Hello. Kama stima.
Kama stima, kama radi.
mwambie kama nini? Kama. Na ili uamini,
Mm-hmm.
Yes.
wakati watu wameingia kwa kesha
Amen.
Yes.
wakisema happy new year,
Mm.
Yes.
hata wachawi,
Ndio.
Wanasi.
washerati, wasinzi,
Yes.
Amen.
waganga, watu wa kirabu,
Amina.
Yes.
hata wao wanasema
Happy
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 New year.
New Year.
Ngai nĩ mũũgĩ
Mungu ni mwerevu
Amen.
na ndatwaranaga na irimũ.
and amani na wapumbavu.
Mm.
Sema amina.
Amina.
Ni miaka mingapi umesema happy new year
Ni mingi
Aha.
na yote inakuwa ni miaka ya machozi,
bure
Yes.
Kweli.
yote inakuwa ni miaka ya maoboresho.
ya shida.
Kweli.
Hata kuna wengine sasa wanatukuza Bwana,
Yes.
Aha.
hata wanaambia Mungu Jehova, haijakuwa rahisi
Ehe. Yes.
Really?
kutomboa mwaka, haijakuwa rahisi.
Oh yes. Ni rahisi.
Rahisi.
Amen.
Na hata wengine walivukia mwaka kwa madhabahu.
Oh yes.
Halo, na Mungu akasema nendeni mfanikiwe,
Hello. Yes.
Amen.
Mm.
Yes.
maana nakwenda kupatana na hitaji lenyu.
Yes. Amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini adui wa njiani akasimama.
Yes. Ehe.
Uh-huh.
Nimewahi elezea vile waganga wanachukua nyota.
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
Really?
Wanafanya nini?
Wanachukua nyota.
Wanachukua nyota.
Vile waganga wanachukua nyota na vile nyota zinanunuliwa.
Mm.
Yes.
Uh-huh.
Kuna watu wametajirika na sio nyota za kwao.
Za kwao. Mm.
Oh my God.
Ah, wewe elewa wewe.
Mm.
Kuna watu wamefanikiwa na sio kwa nyota
Yes. Za kwao.
Wow. My God.
Waliweka bidii wakatafuta tu pesa wakaenda kwa mganga.
Yes.
Eh.
Usione watu wengine wamefanikiwa kwa biashara mpaka inapangiwa laini, ufikiria tu ni kwa neema ya Mungu.
Ehe. Mm.
My God, my God.
Hata anajua siri.
Mm.
Kabisa.
Alipokwenda kwa mganga akaambia mganga, mimi
Mm-hmm.
Yes.
nimechoka, nimefanya kazi zaidi ya 10, kila wakati nikifungua kazi nafunga.
Yes.
Yes.
Nataka nyota ya mafanikio, nataka nyota ya biashara.
Oh yes.
Eh.
Mm-hmm.
Mganga akamwambia tulia, tulia, acha nione
Uh-huh.
Yes.
kama uko na nyota kama hiyo, maana kila mmoja ako na nyota
Oh yes.
Ya kwake.
Mganga kufanya mambo yake, kufanya mambo yake, anaambia mtu pole, hiyo nyota hauna.
Mm-mm. Mm.
Hiyo nyota hana.
Huna.
Hiyo nyota hauna.
Mm.
Hiyo ya biashara hiyo hauna.
Yes. Mm.
Hauna. Hiyo hata ukienda ununue vifaranga 200 watakufa zote zibaki mbili.
Ehe.
Nayo mbili ingine imeikuliwe na paka.
Kabisa. Mm.
Hiyo ingine igongwe na gari. Hakuna. Lakini anakuambia mimi niko na uwezo kwa dawa zangu za kienyeji, kwa magwana niko na uwezo.
Yes. Mm-hmm. Kwa mizimu.
Nipe muda wa siku 2 nikutafutie nyota
Yes.
Ya mafanikio.
Ehe.
ya biashara.
Mm. My God.
Alafu anakuuliza unaweza ukafika kwa gharama fulani.
Aha.
Ehe.
Huyu anasema heri nikauza shamba.
Ehe.
Anaenda anatafuta kile alitishwa na mganga. Siku ya tatu anaenda kwa mganga.
Aha.
Kabisa.
Naye mganga aliamka usiku.
Yes.
Kazi yake Ni kusimama juu ya ghorofa, mahali kwa uwanja, mahali
Kuangalia. Yes. Yes. Kwa uwanja.
Uwanja.
mahali kwa uwanja.
My God.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na hii ni siri.
Yes.
Usiwahi kubali kukaa kwa ploti na kwa nyumba ambayo iko karibu na uwanja mkubwa, maana katikati ya hizo uwanja ndio makafara na madhabahu na sherehe za wachawi fanyika.
Yes. Mhm. Mhm. Yes. Zinafanyika. Yes.
Sasa yeye kazi yake ni amulike kwa mataa yake, halafu sikia hii,
Yes. Mhm.
Aha.
halafu anapata Mkristiano mwingine kuja.
Yes.
My God.
Huyu Mkristiano Mungu amempa nyota ya biashara na ya mafanikio hivyo bure.
Mhm. Yes. Yes.
Halo, hivyo bure.
Hello. Mm.
Alipobarikiwa akaanza kukosa kukuja kwa kanisa, hatoagi fungu la kumi, haendagi kwa ibada,
Ehe. Ehe. Ehe.
My God.
kazi yake tu ni usherati.
Ehe.
Hey.
Hivyo nyota yake inakuwa haina ukingo wa moto,
Yes. Go. Oh yes.
My God. My God.
kunaswa ni haraka.
Ina sana.
Sana. Jesus.
Mganga anapotazama anaona nyota ya kimutu kimejisahau.
Ehe. Mm.
Kumbuka ni mfano.
Yes.
Halo,
Hello.
Hello.
mganga anachukua aina ya gashuku, anafanya ibada za kwake.
Yes.
Kuna vile wanajua kuitega nyota, inakamatwa, inafungiwa pasu.
Mhm.
Hapa ndio unaona mtu ambao alikuwa ameinuliwa, mambo yake yalikuwa yanaenda vizuri, ameanza kuchotwa, gari zake zimenoka, ameanza kufilisika, mambo ingine pesa kwa magonjwa, anaanza kuisha pole.
Mhm. Yes. Mm. Mhm. Pole.
Pole.
Yes.
Akienda kuchukua maroni, badala afanye nini?
Mhm.
Badala ainuke, maroni yote yanaisha, anabaki masikini.
Afanikiwe. Mm. Yes.
Sasa angalia mwingine ambao ameteseka miaka mingi, sasa ni wakati anaendea nyota.
Yes. Yes. Mhm.
Mganga anamwambia uko na bahati sana, iko nyota nimeona pale pale Kayole ya mtu ambayo hata akilala hafanyaki ibada, hata akilala haobangi, hata anapoamuka haobangi, hata hajui ya mwisho ni lini alifanyia Bwana ibada, hata hawezi kumbuka.
Mhm. Yes. Ehe. Amejisahau. Mm. Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Hey. Ehe. Hey.
Na siku moja madhabahu yalipata duru yake.
Mhm.
Sasa huyu anaambiwa kwamba na hii nyota masharti yake ndio hii.
Mhm. Yes.
Anapatiwa dawa, anaambiwa utafanya hivi na hivi na hivi na
Yes.
Mhm.
hivi na hivi na hivi, na kutoka pale sasa hivi unafanya kazi gani?
Yes. Ehe.
Anasema nauzanga maembe. Maembe anafanyiwa dawa, anaambiwa nenda, na ukifuata masharti utaona.
Ehe. Ehe.
Ni maembe, lakini akikamilisha yale mganga amefanya nini?
Yes. Mhm.
Niki mndu wa Ngai Tuigwa hutio Ngai tumuhoere tumuhererie ngerekano ĩyo. Jehova ta ũrĩa ũtũire muoyo, ũyũ yake ndĩgũthiĩ.
Amen. Yes.
Ũgĩ ũyũ ndiũĩ kũrĩa aruta, ũgĩ ũyũ ndiũĩ kũrĩa aruta.
Yes. Yes. Yes.
Ĩ nĩguo Ngai.
Amina.
Weka hapo kwa madhabahu. Sema amina nzuri.
Amina.
Anapatiwa nini? Anapatiwa nyota.
Yes.
Mtu ambao alikuwa anauza maembe, watu wanaanza kupanga laini.
Aha. Yes.
Sikia, unachongewa maembe hata haujauma, haijafika kwa mdomo.
Aha. Kweli.
Unavutiwa na maembe yakiwa kwa wheelbarrow, unasema weka 4, weka 5, nifungie 10.
Aha.
1,000 inaisha ukinunua maembe.
Maembe.
Watu wanapanga laini.
Aha.
Halo, anauza, anauza, anaanza kuinuka, maana nyota ya kwake
Hello.
Yes.
imeanza kung'aa na sio yake, alinunua.
Mm-hmm. Yes. Aha.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Sasa tuelewane hivi katika taifa la Kenya,
Amen. My God.
Amen.
maana kila taifa every year kuna nyota inaachiliwa.
Yes. Yes.
Ndiposa kuna mwaka nchi inaweza ikainuka, dola inaweza ikawa juu,
Mhm. Yes.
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 inaweza ikawa chini, mambo inaweza ikuwa mazuri,
Oh yes. Yes.
Aha.
pesa inaweza kuwa mingi.
Yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Thomera maandĩko macio.
Amen. Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 2 mstari ni wa 9. Inasema Bwana Mungu akafanya aina zote za miti zote kutoka ardhini,
Mhm.
Aha.
miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula.
Aha. Aha.
Katikati ya bustani kulikuwepo mti wa uzima.
Aha. Na wale bado hatuko pamoja, mjue haya mafundisho sio ya mwaka huu.
Yes. Uh-huh.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Halo?
Halo.
Hii ni mafuta ambayo tunachukua ya gari ya safari ya mwaka wa
Yes.
25.
2025.
Amen.
Aha.
Mstari wa 9 Mwanzo 2 inasema, Bwana Mungu akafanya aina zote za miti, zote kutoka ardhini, miti yenye kupendeza,
Aha. Aha. Miti yenye nini?
Kupendeza.
Miti yenye nini?
Kupendeza.
Aha.
Kupendeza macho na mizuri kwa chakula. Katikati ya bustani ulikuwepo mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya.
Aha. Aha.
Mstari ni wa 10.
Aha.
Mto wa kunyeshea bustani.
Anzia tena sasa.
Mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akafanya aina zote.
Aina Aina Funga Biblia yako.
zote. zote.
Hii ndio ile neema inakwenda kushuka na kuanguka.
Yes.
Ya mwaka wa 2025.
Oh, yes.
Sema amina.
Amen.
Mwaka ni wa siku 360 na ngapi?
Na sita.
66.
Oh, yes.
Lakini wale tuko pamoja katika merikabu ya kiroho.
Yes.
Sema amina nzuri. Watakapokuwa wamefika tarehe 1 mwezi wa Januari, neema yake Bwana itaanzia pamoja na wao.
Yes. Yes. Oh, yes. Yes. Yes.
Yaani kila siku Jehova atakupa mti, mti wa mafanikio, mti wa matunda kila siku.
Yes. Amen. Amina. Amina. Yes.
Na neema ya kwake.
Oh, yes.
Hallelujah.
Kila siku Na neema
na neema ya kwake.
ya kwake.
Na neema Unaposema amina,
ya kwake.
Amen.
mti wa kwanza unapandwa.
Amina.
Unaposema amina, mti wa pili unapandwa.
Yes. Amen.
Unaposema amina, haleluya.
Amen. Hallelujah.
My God.
Aha.
Bwana Mungu akafanya aina zote za miti.
Salimia mwenzako mwambie tuko Januari.
Tuko Januari.
Mwambie tuko Januari.
Tuko Januari.
Januari 1.
Yes.
Mti na aina yake.
Amen.
Huwa mti upandwe.
Yes.
Eh!
Hey.
Sasa nikikwambia uhesabu aina ya miti yenye matunda.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Tunaposikiliza madaktari wanasema ya kwamba matunda haya yako na uwezo wa kuponya magonjwa haya. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hivyo kuna uwezekano watu wangepata neema wakule matunda sana.
Yes. Yes.
Hata miili yao magonjwa yangepungua.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako tuko Januari.
Tuko Januari.
Sema amen.
Amen.
Ambao wamesimama mbele yako.
Yes.
Ni nabii wake Bwana.
Yes.
Nasema tuko Januari.
Amina.
Januari 1.
Yes.
Kuna mti unapandwa.
Yes.
Januari 2.
Yes.
Kuna mti unapandwa.
Amen. Oh, yes.
Jesus.
Maandiko inasema aina
Yes.
Zote.
Aina za miti
zote.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Hivyo Januari wakisema mimi niko ndani ya unabii.
Yes. Yes.
Mimi niko ndani
ya unabii.
Sasa hivi tunaongea.
Yes.
Leo ni kupanda, tunapanda.
Amina.
Kabla Januari, matunda yatakuwa yamekomaa.
Yes. Amen.
Hivyo kazi yako.
Yes. Amina.
Salimia mwenzako mwambie leo tunapanda.
Leo tunapanda.
Mwambie leo tunapanda.
Leo tunapanda.
Mwambie leo tunapanda.
Leo tunapanda.
Sema amen.
Amen. Amen.
Hivyo Januari ile siku.
Yes.
Na mwaka ambao watu wanasema ni kubaya.
Yes.
Wale tuko kwa merikabu moja.
Amina.
Kazi yao ni kuchuna.
Prophesy.
Kazi yao ni kuchuna.
Amen.
Wengine wakisema kuna njaa, wao wanachuna.
Yes. Amina.
Amina unayosema, Mti wako unamea.
Yes. Amina.
Amina unayosema, mti wako unamea.
Yes. Amen. Oh yes.
Na mti ukimea, ukikaa unakuwa na matunda.
Yes. Amen. Yes.
Yale matunda utakula mwezi wa Januari.
Hey. Yes.
Tunapanda sasa.
Amina.
Tunapanda
sasa.
Amen.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa wanadamu.
Yes.
Amina.
Wanaojua Mungu.
Yes.
Angalia mwenzako mwambie agakoigua kiugo.
Agakoigua kiugo.
Ngaigua kĩngomba we.
Ngaigua kĩngomba we.
Ndũmwĩre agagũthikĩrĩria.
Agagũthikĩrĩria.
Hey, tamũrora wega by the way. Hebu mtazame vizuri. Mwambie kama hutaondoa mzaha.
Kama hautaondoa mzaha.
Kama hutaondoa Mwaka wa 2025.
mzaha.
Yes.
Warai nitakuajiri.
Amina.
Mwambie wewe nitakuajiri.
Hey.
Mwambie nitakuajiri.
Nitakuwa juu.
Oh my God.
Hello.
Hallelujah.
Nani anaamini mwaka wa 2025 ni mwaka wa kuajiri watu? Piga kelele.
Hallelujah.
Hallelujah.
My God.
Utawaona tu.
Yes.
Utawaona tu. Iko watu wa kwamba utawaona tu Disemba.
Oh, yeah.
Januari wakikusumbua. Niokole na dhao. Mwezi wa pili.
Yes.
Niokole na punch.
Aha.
Iko wengine wako hapa hakuna kitu wanaelewa. Sema amina.
Amina.
Wacha nitangaze kwa unabii.
Prophesy.
Kwa sababu sisi tuko sawa.
Prophesy.
Tutakapotuomba dhao, tutakusaidia nao.
Maana Jehova
anainua walio wake.
Amina.
Jamani, haleluya.
Yes.
Mwira ndigakunuha. Ndumwira ndigakunuha. Halo. Maana huu mwaka unaelekea kuisha.
Hallelujah.
Watu wamepata taabu.
Yes.
Halo.
Hello.
Wengine 1000.
Yes.
Kukaa kwa mfuko ni shida. Wacha tuingie Januari.
Yes.
Wacha tuingie wewe. Uone yale.
Oh, yes.
Atakayo tenda.
Amen.
Atakayo Atakayo
tenda.
tenda.
Hallelujah.
Kwa watu wa ulimwengu, mwaka wao umelaaniwa.
Aha. Yes.
Lakini kwa wana CRJ, mwaka umebarikiwa. Mwaka umebarikiwa. Mwaka umebarikiwa.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako nimepanda mti wangu.
Panda mti wangu.
Sema amina.
Amen.
Amina ya kwanza.
Amina.
Amina ya pili.
Amina.
Amina ya tatu.
Amina.
Amina ya nne.
Amina.
Amina ya tano.
Amina.
Amina ya sita.
Amina.
Amina ya saba.
Yes.
Hiyo amina.
Yes.
Ambia mwenzako ni kuweka bolea.
Amen.
Bolea.
Mwambie hiyo amina.
Amina.
Ni kuweka bolea.
Kuweka bolea.
Hiyo amina.
Amina.
Eh.
Yes.
Kuweka maji. Kuweka nini?
Maji.
Sisi hata jina letu limebadilika.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sisi tunaitwa Isaka.
Amen.
Aliyepanda na jua.
Yes. Na akavuna na jua.
Hata jua ikiwaka, sisi tutapanda.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Uga amen.
Amina.
Ona mundu aikarite uguo ta puramba wa maĩ.
Ukiona mtu anakaa kama fundi wa maji, ya wewe hatuko pamoja.
Umenye we. Umenye we.
Darasina.
Turathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amina.
Hebu kwa sasa nione wale tuko ndani ya merikabu ya kiroho.
Yes. Amina.
Weka mikono vizuri juu.
Amina.
Weka mikono vizuri.
Amina.
Hawa ni wale.
Yes.
Asante.
Oh yes.
Hey.
Kwa jina Kwa jina
La Yesu Kristo
Yesu Kristo.
Aha. Bwana Mungu akafanya aina zote za miti ziote kutoka ardhini.
Sifanya nini?
Ziote.
Kuota ni kumea.
Yes.
Halo.
Halo.
Unaposema amina.
Amina.
Mti wako wa matunda wa mwezi wa tatu unaota.
Unachipuka. Amen. Amina.
Mti unaota.
Amina.
Mti wa Januari.
Yes.
Mti wa Disemba unaota.
Amina. Oh yes.
Glory.
Halo.
Amen.
Iko watu wengine tukitoka hapa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mti hata wa tarehe 28 mwezi wa Disemba 2025 mti wake unaota.
Yes. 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 Amina.
Mti wake.
Amina.
Maana yake hakuna mtu utapigia magoti ili watoto wako warudi shule.
Hallelujah. Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu utapembeleza akulipie nyumba.
Yes. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah Jesus.
Era ũcio ũngĩ nĩ gũkũra tũrakũra.
Ni kutoka tunatoka. Tunatoka.
Aha.
Bwana Mungu akafanya aina zote za miti.
Aina nini?
Zote za miti.
Aina zote Oh yes.
Za miti. Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Unaposema leo nataka kukula pilau, Jehova tayari amefanya mti wa makondofia.
Yes. Hey. Amen. Yes. Amina.
Tayari umemea.
Amina.
Ukihitaji avocado.
Yes. Oh yes.
Hakuna kitu kizuri
Yes.
Githeri, kamchere kasuri na ile avocado ikiwa imekomaa.
Yes. Yes.
Oh, mashallah.
Amen.
My father, my father.
Yes.
My father, my father. My father, my father.
Amina.
Miti Aina
Aina zote.
zote.
Ambia mwenzako ndio hiyo avocado.
Ndio hiyo avocado.
Mwambie ndio hiyo.
Avocado.
Ndio hiyo.
Avocado.
Ikolobia.
Avocado. Alafu kuna kitu kizuri.
Yes.
Kama wakati umemaliza kukula, unasikia unahitaji juice
Yes. Yes.
Amen.
ya matunda fresh.
Amina.
Unapotazama kwa fridge, unapata embe likiwa limeiva, likiwa limeiva.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Unapata ingine gani? Matunda ya passion yako tayari.
Yes. Amen.
Matunda ya nini? Ya apple yakiwa tayari.
Yes. Amina.
Matunda ingine gani? Ya machungwa.
Oh yes. Oh yes.
Halo.
Hello.
Sasa tazama, umekula chapati ya kwako, hakuna mtu anakusumbua.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sasa ni juice aina ya matunda yote
Yes.
Oh yes.
Yes.
yakiwa very cool, yametulia vizuri.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapokunywa, halo, hata kama kwa nyumba hakuna mtu, unasikia kwa mlango, jina la Bwana liinuliwe, maana tayari Jehova amefanya mambo makubwa.
Yes. Halo. Yes. Hey. Yes.
Haleluya!
Oh Jesus.
Hapo sawa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Hii ndio itatokea mwaka wa 20
Yes.
25.
Sana sana kwa wale watu watahudhuria kwa dedication
Yes. Yes. Amen.
ya siku ya Sunday.
Amina. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Ya kwamba wewe, yani kwako hakuna kitu kinakosekana.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna kitu Maana maandiko yanasema Mungu akafanya nini?
Kinakosekana.
Mungu akafanya aina zote za miti.
Za miti.
Aina Hii natabiri kwa jina la Yesu.
Zote za miti. Yes.
Hiyo miti yote kwako.
Amina.
Hiyo miti yote kwako.
Amen.
Unaposema amina, miti inaota kwako.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Sema amina.
Amen.
Yaani hata wakati chakula kiko jikoni, daktari anasema kwanza tukule fundi.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Aina ya matunda yakiwa mix.
Ya matunda.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Uga amen njega.
Amen.
Ĩrocoke hau.
Hapo.
Hau.
Hapo.
Mwĩra hau.
Hapo.
Nĩho tũrĩ.
Hapo ndipo tuko.
Mwĩra hau.
Hau.
Nĩho tũrĩ.
Niho tũrĩ.
Ndipo tuko.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amina.
Atĩ ũrarĩa kĩrĩa ũreka atĩa?
Unakula kile unataka.
Nĩ Ngai ũrauga.
Ni Mungu anasema.
Nĩ Ngai ũreka atĩa?
Ni Mungu anasema.
Yenye kupendeza.
Sikia.
Oh, yes.
Oh, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika shamba ya kwetu hatuhitaji tu aina zote za miti.
Yes. Yes.
Si tunataka miti inayopendeza. Andĩrenda wega, miti inayopendeza. Ah, miti
Pendeza.
Oh my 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 God.
Sio miti haipendezi.
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Sasa natabiria shamba la kwako.
Yes.
Wewe mti unayoitwa kansa, usije ukamea.
Yes.
Mti wa umasikini usije ukamea. Mti wa kuroho uvimbe kwa mwili wako usije ukamea. Mti wa HIV usije ukamea kwako. Oh yes.
Oh my God.
Moja sema amina.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba mti aina
Yes.
Zote.
Aina zote.
Amen.
Ĩndũthome rĩngĩ.
Bwana Mungu akafanya aina zote za miti ziote, yani kuchipuka kutoka ardhini, miti yenye kupendeza.
Miti yenye nini?
Kupendeza.
Salimia mwenzako, mwambie maisha ya kupendeza.
Maisha ya kupendeza.
Mwambie maisha ya kupendeza.
Maisha ya kupendeza.
Hivyo wale tuko pamoja na wao.
Yes.
Maisha ya kuulizwa kwani Mungu wako alikuacha?
Hey.
Jameni, kwani uligojeka?
Yes.
Jameni, ya mwisho ulipimwa lini?
Ndio.
Haitasikika kwako. Haitasikika.
Oh my
Miti yenye kupendeza.
Miti yenye nini?
Kupendeza.
Miti yenye nini?
Kupendeza.
Hiyo kisirani walikuwa wamekurushia.
Yes.
Mwaka wa 2024.
Yes.
Tayari kisirani imekwisha kuondoka.
Inaondoka. Kuondoka.
Ameweza kwa miti ya kupendeza.
Miti ya kupendeza.
Ya kupendeza.
Sema amina.
Amen.
Hivyo Januari ni mwezi
Yes.
Yes.
wa kupendeza.
Amina.
Amina.
Mwezi wa pili
Yes.
Yes.
ni mwezi
Wa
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 kupendeza.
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 Amina.
Yes.
Mwezi wa tatu ni
Yes.
Yes.
mwezi
Wa kupendeza. Wa kupendeza. Wa kupendeza.
wa kupendeza.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Aha. Miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwanza atafikisha hapo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na ukumbuke kwamba ili miti ya kupendeza ikaweze kumea kwako,
Yes.
Aha.
kuna neno ningetaka litimie. Sema amina.
Amen.
Na ni Yesu mwana wa Mungu alisema, kila mti usiopandwa na Jehova,
Yes.
Yes.
Hey.
Anaung'oa.
Maadui wasikie, waganga wasikie, wachawi wasikie, Kila mti usiopandwa na Jehova utang'olewa.
Yes. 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 Ung'olewe. Amen. Oh yes.
Nipe tuta, niongezee tuta kidogo. Sema amina.
Amen.
Hivyo kama kuna aina ya miti walipanda kwako, ithire mundu ucio ukimwira yondohwo mweri uyu
Yes. Yes. Iondolewe.
tamba undore uga ameni.
Amen.
Kila mti waliopanda kwa anga yako, kila mti.
Yes.
Na by the way, wale wanajua kuna mti unaweza mea kwa shamba, mimea ingine yote ikatae kumea, na kama itamea ikonde, ikatae kuzaa.
Yes. Oh yes. Uh-huh. Kabisa.
Aliyepanda magugu,
Yes.
aliyepanda magugu na tondu arogi mutire hakiri, wakati huu mtakapojaribu nyinyi pamoja na magugu ya kwenu, kata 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 kata.
Na ing'olewe. Hey. Yes. Yes. Katakata in the name of Jesus. Ikatakatike.
Yes.
Iharibike kwa jina la Yesu.
We, mwaka huu lazima upanga ufanye kazi yake.
Yes.
Yes.
Amen.
Mwaka tunaoelekea lazima upanga
Yes. Ufanye kazi yake.
Ufanye kazi.
Avana pembeleza,
Aha.
Yes.
avana nini, avana nini, ana pembeleza.
Pembeleza. Pembeleza.
Hallelujah.
Kila upanga ufanyishwe
Kazi.
na kwa sababu wanajifanyaga ni kama hawashikanishi, na hii wajaribu.
Ehe.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Tukue na wewe Sunday, nikupe nyota, nikupe laini ya mafanikio, alafu kimutu kingine tu kinakaa fogodhari fogodhari, kijaribu kukunja usiku
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Yes.
kupanda magugu.
Kata kata.
My Father, najiapa kwa jina la Bwana, kama vile Jehova aishivyo milele, wao na magugu ya kwao, wao na wazazi wa kwao, kata kata jamani, kata kata.
Kata kata. Yes. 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 Ikata Ikata kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes.
Abeba zako, fagia fagia
Fagia, fagia.
Fagia, fagia.
fagia fagia.
Fagia, fagia.
Fagia, fagia.
Oh my God.
Wao pamoja na magugu ya kwao
Yes.
Wakatwe wote
wote wawekwe katika ziwa la moto,
Aha.
kwa jina la Yesu.
ziwa Niliroria Sunday ngikinyite.
La moto.
Uga amen.
Amen.
Maana kuna mtu ako hapa na kwao walilaaniwa, ikasemekana kila mmoja atakayejaribu kuinuka anagongwa, anarudi chini.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Nitakapokupatia anointing oil, watajua imetoka kwa mikono ya Samueli, watajua kuna mabaki, kunaye nabii mabaki katika nchi ya Kenya,
Yes. Amen. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
katika nchi ya Kenya.
Yes, ya Kenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Wangapi walikuwa hapa siku ya Sunday?
Oh my God.
Hallelujah.
Mungu alitenda ama hakutenda?
Alitenda.
Alitenda.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Nikataka tu siku ingine kupima kama yale mafuta yameiva.
Yes. Yes.
Mama moja wa Embu, sema amina,
Amen.
Amen.
akawa kwa familia kwao kuna mama moja alirogwa.
Yes.
Sikia hii, mama alikuwa na hapo ndio nilijua kabila za Meru na watu wa huko, hata wasichana huwa wanagawiwa shamba.
Yes.
Aha.
Mama akawa alikuwa ameolewa akapata watoto sijui 8 6.
Yes.
Alafu akatoka kwa mume wake. No ndo itumiri itumaga mundu weke atia?
Atoke.
Alipotoka baada ya miaka midogo mume wake akaoa.
Yes.
Na alioa mke mwenye watoto wawili na ni mtu amezeeka hata hawezi wakazaa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kukaakaa mama akajulishwa ya kwamba shamba la kwake mume wake anataka kuuza.
Yes.
Mama akakimbia kotini, akafungisha nini?
Yes.
Akafungisha saba, maana ni haki yake na haki ya watoto wake. Mume wake hakuridhika na hiyo.
Yes.
Aliambiwa na huyu mke ameoa waende kwa wachawi.
Yes.
Wakaroge yule mama na watoto wake wa vijana wakufe ili wapokee ile shamba.
Aha.
Ile shamba.
Bahati mbaya.
Yes.
Bahati Yule mzee alikuja, kuna masharti hakutumia vizuri.
Mbaya.
Ile magonjwa, ile uchawi ikamgeukia ikamrudia. Baada ya siku 4 akakufa.
Yes.
Amen.
Sasa ni yeye amejiroga.
Ehe.
Alipokufa sasa, si yule mama hata kama alikuwa ametoka kwake, lazima angekuja kuzika nani?
Yes. Mume wake.
Tangu wakati alienda kumzika kutoka hiyo siku fika nyumbani, miguu yake ikakufa kutoka hapa kwa waist. Yule mama ikawa hatembei, miguu yake ikakufa, ikafungana, ikakujana. Akaendelea mwaka wa kwanza, wa pili, mikono ndio hiyo. Sasa nilimpata akiwa amefika mahali hata chakula ni kupewa anapewa.
Yes.
Mama amejaa vidonda, hata hajui watoto wake.
Yes.
Na wasichana wake wengi wameolewa.
Yes.
Vijana wameenda tu kutafuta. Sasa ameachiwa kasichana kamoja kalimaliza sijui form 4.
Yes.
Pia ameachiwa hapo.
Yes.
Sasa angalia, kila wakati kanaona uchi wa mama yake, maana ako ndio kanamuosha na kushughulikia mama yake. Yule rafiki yetu mama wa Embu kaniambia, nabii, nimeona Mungu akikutumia kwa njia kubwa sana.
Yes.
Niko na uchungu sana, maana huyo mama ni kukufa na kufa. Kukufa na kufa.
My God.
Huu ni mwaka wa 8 sasa, amekuwa ni kukufa na kufa. Amekonda, ameisha. Nilienda huko nikapata hata hanijui. Yule mama akanipembeleza. Na kwa sababu yule mama wa Embu nampenda sana.
Yes.
Oh my God.
Ni andũ arĩa me ngoro yendete Ngai.
Ni watu wana moyo wanapenda Mungu.
Hamwe na family yake.
Pamoja na familia yake.
My God.
Hamwe na muthuri wake.
Pamoja na mume wake.
Yule mama alipoanza kulia, nikaguzwa sana, maana ni rika ya mama yangu. Kaniambia, nabii, baba wetikira thike mutumia ucio. Mama, kimuria mama ukwenda atia? Kinjira ndungata ya Ngai, ni no nyende uke.
Napenda uje.
Ngai waku uria ndimuĩ.
Mungu wako vile namjua.
Mutumia ucio ndigũthika.
Kwa mama sitazika.
Uga amen.
Amen.
Ngĩra mũtumia ũrĩa, ona ndũkanjethere maguta.
Kaambia yule mama, usinitafutie mafuta.
Nĩngwĩhotha.
Nitajitolea.
Nĩngũtuma kanjũ na njũke na maguta.
Nitashona kanzu na nikuje na mafuta.
Sema amina.
Amen.
Nilipofika tukafika Embu, mimi sikujua ni bali hivyo.
Yes.
Yeye ananiambia tu twende. Tulifika huko karibu saa 5 ya usiku. Wasichana wake wakawa kumbe wengi hawajaolewa bali wakakuja.
Yes.
Ile kanyumba tunaingia tu ukiwa umekumirira, maana nika matope. Unaweza gongwa nikafupi yani. Tukaingia. Kaniuliza ni wega tumukirie.
Ni vyema tumwamshe.
Mimi nikaona wasichana wake hata kama sijasema yes or no, wameingia na huko kwa nyumba. Wamekuja na mtu akiwa ameshika. Nikauliza kwa nini mmeamsha mtoto? Akasema sio mtoto, ni mama. Yaani amekonda, ameisha. Anabebwa hivi. Naletewa sitting room. Sema sio mtoto huyu ndiye mama. Sema amina.
Amen.
Amina.
Nikauliza Ngai huyu mwathani.
Kauliza.
Ngaigua Ngai anjarĩria.
Kasikia Mungu akininenea.
Katika mikono yako.
Yes.
Kuhetia ũhoti wa kũriũkia nginya arĩa makuĩte.
Nguvu na uwezo. Yes.
Amina.
Ũyũ nĩ agũkĩra.
Amen.
Hey.
Name of Jesus.
Hallelujah.
Sasa nikawapea waende wamvalishe kanzu, maana niliwaambia either mimi nitoke nje ama wamrudishe, maana naona aibu. Ameisha, ameisha. Sasa hata zile dawa anapatiwa, yani anakaa mlevi, anajaribu sigo kuwekwa vizuri, sigo bado inaanguka.
Oh Jesus.
Kasema aende avalishwe kanzu.
My God.
Nikapeana yale mafuta. Sema amina.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nimebeba reverend na reverend wetu bado wa Githurai.
Yes.
Na mchungaji mwingine. Lakini huyo mwingine nilikuwa nimembeba, maana kila wakati ukuwa shaka na mimi. Sema amen.
Thomas.
Hivi nilimbeba ili aone yale Mungu anatenda.
Yes. Anatendaga.
In fact, ni alikuwa wa kwanza kusema, ah, huyo ule. Akiahuruke huyo.
Kai.
Ah, akiahuruke.
Dear guy.
Huyo na kumugia na Ngai no aturie. Ni wale watu hawana imani. Hivyo hata alikuwa anakataa tu niwaekee mikono mafuta. Reverend na wamama wakaingia, mama akavalishwa kanzu, akaanza kuombewa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kukaa kama ombi ikiwa katikati. Sasa tumebaki hapa na huyu mama wa Ebu.
Yes.
Mhm.
Nikaanza kusikia wasichana wanapiga duru.
Mhm.
Nikasema, nende aratuekana. Nikaanza kukaribia kwa nini?
Kwa mlango.
Kwa gani?
Nikasikia duru ingine, nikafungua gari, nikafinya alarm. Ili kikiumana, maana hata mimi naona hapa hapa, hata kama Mungu unaniambia
Chomoke.
Amen.
hapa tu, hakakai salama. Halo.
Hello.
Kukaa nikasikia duru ya Reverend wa Githurai, dadi neke yoshia yo goikaranga. Wanapiga duru, wengine sikia wanaangukia makabati huko. Kumbe mama alipoanza kuombewa, mikono yake aliyokuwa amekunja
Mhm. Kapata nguvu.
Oh,
na miguu alianza kunyosha.
Yes. Amen.
Alianza kunyosha.
Yes.
Miguu ikanyoka, mikono ikanyoka.
Amen. Yes.
Sasa nilipouliza ni nini, yule pastor kigeugeu ni yeye wa kwanza kuniambia, Ngai ameamuka, miguu imenyoka.
Mhm. Ehe.
hallelujah.
Oh.
Sema amina.
Amen.
Mama pia naye akaanza kulia, maana hakuna mtu angefikiria hata kama Mungu anatenda ni kama ametenda kwa haraka.
Anaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikawaambia mumuombee kabisa miguu mkinyorosha vizuri ili mishipa yake ianze kupeleka nini?
Yes. Ifu. Damu.
Ianze kupeleka damu. Wacha nikuambie, ile walipiga duru mpaka sensa ya alarm ya gari ikasense, gari ikaanza kupiga alarm,
Piga duru.
Oh yes.
na ni usiku. Watu wote wa hiyo area walijijazia, mama kwisha, amekufa, amekufa.
Wakasikia ameenda.
Maana hakuna angefikiria yule mama atabaki salama.
Mhm.
Nilitoka huko saa 10. Sema amina.
Amen.
Amina.
Mama miguu ikiwa imenyooka,
Yes.
Yes.
mama anatembea.
Yes.
Anafanya nini?
Anatembea.
Anatembea.
Kila mtoto wake alikuwa anamuuliza, mami, mami ni uramenya eh. Mama anafanya hivi. Akimwambia huyu sinika sijui, akimtaja jina anaanguka.
Mhm.
Maana miaka mingi mama yake hajamtaja kwa jina.
Yeah. Yes.
My God.
Na sasa hivi tunaongea, huyo mama Mungu amemponya,
Yes. Amen.
Amen.
anatoka kuota jua.
Yes. Oh, yes.
Anatoka kuota jua.
Yes.
Ugae meni.
Sema amen.
Ni arathie mugunda.
Anaenda shambani pole pole.
Uguo kahora. Kawambia mwanze kumtembeza tu, mnaenda safari ya mbali kidogo, mnarudi ili miguu yake
Yes. Ipate nguvu,
Ipate nguvu.
ipata nini?
stamina.
Nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Taigua rĩa Ngai ekĩte.
Amen.
Sikia vile Mungu ametenda.
Taigua rĩa Ngai agwĩka kũrĩ we.
Vile Mungu atatenda kwako.
Taigua rĩa Ngai agwĩka kũrĩ we.
Sikia vile Mungu atatenda.
Sema amina.
Amen.
Na ndiposa tumesema kila aina ya mti, kila aina ya mti iliyopandwa na wachawi, iliyopandwa na nyanya yako, iliyopandwa na babu yako, iliyopandwa na watu wa hivyo, sema ing'olewe.
Yes. Ume. Yes. Inatoka. Inatoka. Ing'olewe.
Ing'olewe. The name of Jesus.
Oh yes.
Ifanya nini?
Ing'olewe.
Ewe.
Kila aliyekuja kwenyu, kila aliye, kila aliye,
Yes. Yes.
My God.
kila aliye kuja kwenyu
Oh yes.
Amen.
akapanda nini?
Mti.
Mti.
Akapanda mti kwenyu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ina mkono, sema mko. Sema huo mti ung'olewe.
Huo mti ung'olewe.
Na unaposema ung'olewe, huo mti unang'olewa.
Yes. Ung'olewe.
Mti wa kichawi, mti wa kichawi, sema ung'olewe
Ung'olewe. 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 Kwa jina la Yesu.
Hey.
kwa jina, kwa jina,
La Yesu Kristo. La Yesu Kristo.
Yesu Kristo Nazareti.
kwa jina
La Yesu Kristo.
Kristo Nazareti.
Aha.
Bwana Mungu akafanya aina zote za miti ziote kutoka ardhini, miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula.
Aha. He, yenye kupendeza nini?
Macho kwa chakula.
Mwaka tunayoingia,
Yes.
Amina.
Mungu akuondolea mambo yote ya kuku heartbreak.
Amen.
Ah.
Yes.
Hey.
Hey.
Mambo ya kuku heartbreak.
Yes.
Mambo ya kufanya uone kama uliachwa.
Ishindwe.
Na pale maandiko imemaliza mwisho nikasema ya kwamba soma.
Mm-hmm.
Miti yenye kupendeza,
Yes.
Miti yenye kupendeza
kupendeza macho na mizuri kwa chakula, ya
na vizuri
Kwa chakula.
chakula.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Mwaka ũyũ tũraingĩra nginya arĩa ceke nĩ megũtunguha, arĩa marumirwo.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Eh, eh, eh.
Wananenepa.
Samueli wa kwanza 14 mstari wa 24. Honoku.
Amen.
Amen.
Mwaka wa 2025,
Yes. Oh yes.
2025 ni mwaka wa kuvunja maagano.
Mm-hmm. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ibada takayokuwa nayo hapa siku ya Sunday.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Katika familia kuna mambo mengi sana
Yes. Mm-hmm.
yamezuilika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya mtu aliyetangulia.
Yes.
Aliyefanya nini?
Tangulia.
Aliyetangulia.
Yes.
Iko maneno waliongea.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo familia ikaishi kwa utumwa.
Yes.
Na watoto wa kwake wakaishi na utumwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Lakini siku ya Sunday, ambie mwenzako yote tunabomoa
Yes.
Yote tunabomoa
Yote tunabomoa
na tunavunja.
na tunavunja.
na tunavunja.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Aliyesimama tu akaangalia uzao wa mama yako, akiuga gũtirĩ gakauma na njĩra.
Yes. Hakuna atakayetoka kwa njia.
Oh yes.
Oh yes.
Ĩ ndũthome maandĩko macio.
Samueli wa kwanza mlango 14 mstari ni 24. Basi watu wa Israeli walikuwa katika dhiki siku ile, kwa sababu Sauli alikuwa amewafunga.
Hebu kwanza fikisha hapo pastor.
Aha.
Hiyo maandiko tumesoma ya kwanza, kuna watu hawajui tunaongelea kuhusu dedication.
Yes.
Yes.
Uh-huh.
Siku ya Sunday tuko na dedication kubwa sana hapa,
Amen.
Yes.
ambao ni ibada ya matunda.
Yes.
Na si tumesoma ibada ya matunda, na si tumeona neema ya matunda, na vile tunapaswa kuishi maisha ya furaha.
Yes. Amen. Yes. Oh yes.
Tena tutakuwa na ibada ya asali.
Mm-hmm. Amen.
Sema amen.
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 Hello.
Hello.
Asali inatumika kwa njia gani?
Mm-hmm.
Asali inafanya nini?
Yes.
Mm-hmm.
Mungu akiingilia kwa asali, mambo mangapi yanafanyika?
Yes. Mm-hmm.
Amen.
Mm-hmm.
Asante.
Asali.
Oh, yes.
Aha.
Pale 24 inasema, basi watu wa Israeli
Watu wa Israeli
walikuwa katika dhiki siku ile,
walikuwa katika dhiki siku ile,
Siku ile.
kwa sababu Sauli alikuwa amewafunga watu wa kiapo.
kwa sababu sasa Sauli ni nani? Sauli ni baba yako.
Ni mfano.
Yes.
Sauli ni babu yako.
Yes.
Sauli ni babu ya babu yako. Kuna mambo aliacha kama hajaweka sawa.
Yes. Yes.
My God.
Kuna mambo aliweka kama haijakuwa sawa.
Yes.
Ndiyo yamefanya boma ya kwenyu izunguke kwa laana.
Yes.
Aha.
Kabisa.
My God.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Turudi pale tulikuwa.
Yes.
Soma sasa.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango 14 mstari 24.
Aha.
Inasema, basi watu wa Israeli
Aha. Basi watu wa Israeli walikuwa katika dhiki siku ile, kwa sababu
walikuwa katika dhiki siku ile, kwa sababu Sauli alikuwa amewafunga.
Sikia, nataka tuende pole pole pastor.
Aha.
Sauli alikuwa amewafunga.
Amewafunga.
Sauli ni nani?
Aha.
Yeye alikuwa kiongozi wa kwao.
Aha.
Ni yeye alikuwa ameinuliwa na amechaguliwa awaongoze ili destiny za
Yes.
Yao.
kwao zitimie.
Amen.
Lakini maandiko inasema alikuwa amewafunga.
Oh yes. Yes.
Aha.
Ni watu wangapi kwa familia?
Mm-hmm.
Mungu aliwaaminia nyota zetu, wakazikamata, wakaziharibu, wakahakikisha wametuweka kwa minyororo hatuwezi tukajitoa.
Yes. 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 Mm-hmm.
Amen.
Ondoa jina ya Sauli, weka jina ya nyanya yako,
Yes. Mm-hmm.
Yes.
weka jina ya babu ya babu yako.
Yes.
Yes.
Mambo magani aliacha kama ameongea?
Yes. Amen.
Aha.
Sauli alikuwa amewafunga.
Alikuwa amefanya nini?
Alikuwa amewafunga.
Amewafunga.
Alikuwa amefanya nini?
Amewafunga.
Amewafunga.
Siku ya Sunday Tuko na ibada kubwa sana ya kufungua waliofungwa, waliofungwa na mizimu, waliofungwa na mizimu, waliofungwa na mambo ya kifamilia, waliofungwa na ukoo, waliofungwa na madhabahu, waliozuiliwa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Tutavunja na kuteketeza.
Amen. Amina.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Mshukuru Mungu maana kuna watu wako na imani ya kutosha.
Yes.
Hata hapa kwa TikTok.
Yes.
Kuna watu wameanza kutuma sadaka zao.
Yes.
Fungu lao la 10.
Amen.
Na by the way kuna watu wamenistua. Wako hapa walisikia tukisema dedication.
Yes.
Ni shilingi 2500.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Uwe kamili kwa ibada ya matunda, ibada ya asali, upate mafuta, upate karada na upate neema.
Yes. Amina.
Kuna watu wa TikTok na wako ng'ambo zaidi ya 8.
Yes.
Yeah.
Yes.
Tayari wametuma dhabihu zao.
Oh yes.
Yes.
Hallelujah.
Hata hapa kwa kanisa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Leo ndio nimepokea bahasha ya mtu wa saba.
Yeah.
Mwenye anajua kwamba anaweza kula pesa.
Yes.
Anaandika bahasha yake, anapeana kwa ofisi.
Oh, yes.
Maana anajua shetani anaweza akatumia, sikia.
Oh yes.
Na kuna mtu anaweza akahubiriwa na shetani.
Yes.
Aone hii sadaka ikiwa kubwa. Yes. Jameni, wakati watu wamevamiwa na shetani, ukunywa madawa ya pesa ngapi? Yes. Wewe Jehova nakuambia, simama na dhabihu ya shilingi 2500 na yeye akuepushe kwa magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifamilia na ajali.
Oh yes.
Hallelujah.
Hata kama ni kwenda nyumbani, inaweza ikafanya shopping kiasi gani hiyo?
Yes.
Yes.
Hata kama ni kuingia hoteli, kwani unaweza ukakula masaa mangapi ili hiyo pesa iwe imefanya nini?
Imeisha.
Iwe tayari imeisha. Sema amina.
Amina.
Nauliza hiyo siku ifike. Maana kuna watu wako hapa wangekwisha kuwa mahali, wangekwisha kuwa tayari wameinuliwa, lakini wamefungwa.
My God.
Nitazame.
Yes.
Watu wangapi wako hapa wangekuwa wafalme?
Yes.
Watu wangapi wangekuwa hapa biashara yao ingekuwa riziki ya watu wengi?
Yes.
Watu wangapi wangekuwa na mashule yao? Watu wangapi wangekuwa na makampuni?
Yes.
Lakini wamefungwa na madhabahu ya ukoo. Lakini tarehe 8 mwezi wa Disemba, kila madhabahu yote ya ukoo, kila minyororo na misemo.
Amen.
Na nini? Misemo.
Oh yes.
Na nini?
Ya misemo.
Misemo.
Yes.
Leo kuna kitu nataka nikufundishe.
Amen.
Wakati misemo inaachiliwa, sio lazima kuchinjwe.
Yes.
Wengine wako hapo walilaaniwa na mambo inaweza onekana kama ni ya kupuuza.
Yes.
Yes.
Sema amen.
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 Sema amina.
Amen.
Wengine walipokuwa watoto wadogo kuna jambo walifanya.
Yes.
Wakasumbua mama yao.
Yes.
Sana.
Mama yao akanena jambo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Niko na my sister pale, jina lake anaitwa Wanjiku.
Yes.
Iko siku amesumbuka sana na kitu alikuwa anataka Mungu akifanye. Nilipokuwa nikiomba Mungu, Mungu akaniambia, "Eh, mwambie aende alipe deni." Kauliza Mungu nini? Mungu akaniambia, "Eh, madhe alikasirika siku moja. Yeye alifuja thamos. Vile tu inatereza, usicheke, inatereza kwa mikono ikakufa." Na wakati huu ukumbuke kwamba familia ambayo ilikuwa imeafford thamos ilikuwa familia ambayo inaonekana iko hatua. Mama alishika kichwa akasema, "Gai, toria ya woraga. Ukagura kei." Aliponunua, hata bila kumuombea, milango ikafunguka.
Yes. Yes.
Nasema siku ya Sunday tarehe 8, kila misemo iliyosemwa, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kukuzuilia, ambia mwenzako itavunjwa.
Itavunjwa. My God.
Kuna mtu anakuliwa na kitu anaweza puuza. Eh? Wengine walikuwa wanacheza na nyanya zao. Alafu watu walikuwa wanasema ya kwamba na wewe uache kana ugeka atia?
No way.
No ugekwo. Sema amen.
Amen.
Mimi ninapofanya Fungua macho yangu ya kiroho.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ni watu wachache sana wamefika kwa destiny zao.
Yes. Aha.
Yes.
Wengine naona maisha yao imekwama, lakini kama Mungu ameniita kama kiongozi wenyu na kama kuhani wenyu na kama nabii wake, siku ya Sunday nitasimama kindete.
Yes. Amen.
Kila misemo, kila minyororo nitahakikisha imewekwa chini, imewekwa
Amen.
Chini.
Edodome.
Hallelujah.
24 inasema, basi watu wa Israeli walikuwa katika dhiki siku ile, kwa sababu Sauli alikuwa amewafunga.
Aha. Aha.
Salimia mwenzako, alikuwa amefungwa.
Alikuwa
Walikuwa wamefungwa.
Ndio walikuwa nitazame hapo mwanzo imesema walikuwa kwenye dhiki,
amefungwa.
Dhiki.
kwenye kwenye Kwa nini wako kwenye dhiki?
Dhiki. Dhiki.
Mm-hmm.
Maana waliapishwa na wakafungwa.
Yes. Yes.
Hivyo kuna watu wanapitia maisha yenye dhiki sana
Aha.
Yes.
kwa misemo ya ukoo.
Mm-hmm.
Aha.
Aha.
Amewafunga watu kwa kiapo akisema, alaaniwe mtu yeyote ambaye atakula chakula kabla ya jioni,
Kabla Aha.
Ya jioni.
kabla sijalipiza kisasi juu ya adui zangu.
Nitazame, vita ni ya nani? Vita ni yake.
Yes.
Na sasa ameingiza Israeli.
Yes.
Ndiposa anasema alaaniwe atakaye onja yogurt, atakaye onja maji,
Aha. Yes.
Wa.
alaaniwe atakaye thubutu kuuma chakula.
Hey.
Watu wote walisikia. Sema amen.
Amen.
Aha.
Alaaniwe mtu yeyote ambaye atakula chakula kabla ya jioni,
Kabla fikisha hapo.
Ya jioni.
Na kama Mungu wao angekuja asubuhi awaletee pizza, wangekula ama hawangekula?
Kula.
Wangekula ama hawangekula?
Hawangekula.
Na kama Mungu wao angejitokeza awape nyama choma, sema amen.
Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Hawangekula.
Yes.
Yes.
Sema amen.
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 Hii inatufundisha.
Yes.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kuna watu Mungu anaweza akatamani kuwainua.
Oh yes. Amen.
Mungu anaweza taka awabariki na awapeleke kwa sehemu ya juu, lakini kwa sababu ya misemo ya familia, hata mlango ukifunguka
Oh yes. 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 Yes.
Aha.
hawawezi wakapenya.
Kweli.
Amen.
Halo, iko watu wamequalify hapa kwenda ng'ambo,
Hello.
Yes.
lakini hawawezi enda, maana kwao kuna misemo.
Mm-hmm.
Oh my God. Oh.
Iko watu wengine by the way, angekuwa ameolewa, angekuwa
Mm. Wameolewa.
Wameoleka.
ameolewa, angekuwa ako kwake, lakini sasa wakati umefika wa kuolewa, kila wakati akienda kuolewa misemo inajitokeza, wakaambiwa hey, mpaka jioni
Yes. Mm-hmm. Inasimama
Amen.
nilipize kizazi, nilipize
Yes.
kisasi.
Kizazi.
Point ingine uielewe, kuna watu hawaishi maisha ya kwao, wanaishi maisha ya kukontroliwa.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
My God.
Maana kwa mili yao wanasikia njaa, hata wengine wamebeba chakula
Yes. Oh yes.
lakini hawatakula, maana mfalme alituapisha.
Mm-hmm. Oh yes.
Sema amen.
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 Wengine maisha ya kwao haiko kwa mikono yao,
Mm-hmm.
Yes.
wanakontroliwa na watu wengine waliokufa, wanakontroliwa na mizimu.
Mm-hmm.
No mikono, sema maisha ya kwangu
Maisha ya kwangu.
Maisha ya kwangu iwe ni ya kwangu.
iwe ni ya kwangu. Sema nyota ya kwangu
Nyota ya kwangu
Nyota ya kwangu
iwe ya kwangu.
iwe ya kwangu.
iwe ya kwangu. Amen.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amen.
Aha.
Alaaniwe mtu yeyote ambaye atakula chakula kabla ya jioni, kabla sijalipiza kisasi juu ya adui zangu.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote katika jeshi aliyeonja chakula.
Aliye
Onja chakula.
Onja chakula
aliye
Onja chakula.
Onja chakula.
na wanakataa kukula kwa sababu gani?
ya kiapo.
Kwa sababu ya kiapo, na wameambiwa anafanya nini?
Alaaniwe.
Alaaniwe.
Alaaniwe. Kuna watu wanaishi maisha mabaya, sio kwa kuwa ati hawana bidii, sio kwa kuwa ati hawapati pesa,
Yes.
Yes.
sio kwa kuwa ya kwamba hawapati kazi.
Aha.
Mm-hmm.
Wanafanya kazi, wanajitahidi, wanaweka bidii, lakini maisha yao hayana matokeo mazuri.
Eh.
Ehe.
25. Jeshi lote liliingia mwituni, na huko kulikuwepo na asali ardhini.
Kulikuwa na nini?
Na asali.
Asali.
Asali ardhini.
Ĩrĩa mũndũ ũcio ngĩmwĩra ũkĩ,
Asali.
Okay.
ndũmwĩre ũkĩ.
Okay.
Asali.
Woi.
Yeah.
Angalia vile shetani anaweka watu kwenye majaribio.
Yes.
Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Na ukumbuke kwamba wengine wako na njaa hata hawana nini?
Yes.
Hawana nguvu.
Hawana nguvu.
Yes.
Walipoona asali, mate yakaanza kutoka,
Yes.
Yes.
lakini kila mzee anaambia watoto wake, jameni, jameni, usithubutu.
Yes. Oh, Yes.
Kwanja we Kariuki we, tondũ nĩnjũĩ ndwĩrĩkaga, usijaribu kuonja nini,
Kwa kuwa najua uambiliki. Asali.
Asali.
maana atakayeonja laana ishuke.
Alaaniwe. Kwake.
Kwake.
Sasa kila mzazi analinda watoto na analinda mke wake.
Kwake.
Na ukumbuke ya kwamba wote wanatembea kama walevi, wamepigana vita, wamechoka.
Oh my God. Aha. Oh.
Bahati mbaya na bahati nzuri, wakaona asali.
Ndio. My God, my God.
Ukiura tata tata.
Aha.
Halo,
Halo.
Amina.
sikia hii ufunuo.
Amen.
Ni mara ngapi umepatana na destiny yako lakini unashindwa kuifikia?
Oh Jesus.
Aha.
Mara ngapi umepatana na nyota ya kwako lakini unashindwa kuipokea?
Oh Jesus. Ndio.
Mara ngapi umepatana na opportunity
Yes.
Yes.
lakini unapata bado imepotea?
Oh God, mara mingi.
Ni maita maigana ũrĩtwo nĩ mũnyaka?
Ni mara ngapi umepoteza bahati?
Maita maigana ũrĩtwo nĩ kĩ?
Mara ngapi umepoteza bahati?
Wanaona vizuri asali ndio hii.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na hata wanasema waikaribie, lakini wanasema hapana.
Yes.
Wanasema nini?
Hapana.
Mara ngapi Mungu amefungua mlango wa kutokea na bado unakuwa mtumwa?
Yes.
My God.
Aha.
25. Jeshi lote liliingia mwituni na huko kulikuwepo na asali ardhini.
Aha. Aha.
26.
Aha.
Walipoingia mwituni wakaona asali ikitiririka.
Aha.
Hata hivyo
Wakaona nini?
Asali
asali ikitiririka.
Asali Githĩria ũcio ngĩmwĩra nĩ wonaga mĩeke,
ikitiririka.
Niona mieke.
Unapatanga nafasi.
Oh my.
ndũmwĩre nĩ wonaga mweke, mwambie Mungu anakupeanga nafasi.
Unapatanga nafasi sana.
Mungu anakupeanga nafasi.
Mungu anakupeanga nafasi.
Shinda ni kuinyakua.
Shida
Oh my God.
Sema amen.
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 Ni uri wona mundu woretio ni kanda fulani ya hike,
Ushaiona mtu ametongozwa na jamaa fulani aolewe?
na huyo jamaa labda alikuwa anachoma mahindi, labda alikuwa mkoko.
Mhm.
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Labda alikuwa ameajiriwa mahali kuuza kazi, kuuza maguo ya mtumba, lakini msichana akamulingia, akamwambia useless, mimi na wewe ni wapi tunaweza pelekana?
Ehe.
I'm not a class.
Urahikia uheage mitumba ĩyo ndĩ. Niĩ hana mĩtungo, hana mbembe yako, hana mĩture ĩyo wendagia.
I'm not a class.
Akaringa. Akafanya nini?
Akaringa.
Akaringa. Alafu bahati ya Mungu wakafika mahali wamakiurano.
Eh. Wakapoteleano
Huyu msichana akaenda akafikia, akama akaolewa na jamaa wa Subaru.
na mtu tajiri. Eh. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Wanaitagwa majonte,
Yes.
mablayo. Subaru ikikanyagwa anasema basi kiama no kano. Halo,
Hello.
Hello.
makiurano.
Aha.
Sasa huyu wa Subaru,
Yes.
kumbe hata Subaru haikuwa ya huyu jamaa, haikuwa.
Huyu jamaa.
Unajua mimi nimejionea mambo.
Mm.
Korekia turarikia. Aha.
27.
Aha.
Lakini Yonathani alikuwa hajasikia kuwa
Yes.
Yonathani alikuwa, sema amina.
hajasikia.
Amen.
Amen.
Sisi katika masikio yetu ni watu wa kusikia baraka,
Yes.
Amina.
sio wa kusikia laana.
Yes.
Sisi ni wa kusikia mambo ya mafanikio, sio mambo ya kushindwa.
Amen. Amina.
Yes.
Wakati mwingine jaribu kuignore,
Yes.
Aha.
jaribu
Kuignore.
kuignore. Sema amina.
Amen.
Amina.
Hata ukipatana na trafiki wa kipepo aone unakwenda kwa spidi nzuri,
Aha.
Yes.
hata akikusimamisha wewe kanyange gari mafuta, wewe nego leo.
Yes. Yes. Pita na wewe.
Hallelujah.
Halo, maandiko inasema ya kwamba alikuwa
Hello.
Yes.
Hajasikia.
Hajasikia.
Dolekia, alikuwa
Hajasikia.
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 hajasikia vitisho viwapo laana
Aha. Amen.
Ya baba yake.
Amina.
za baba yake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wale tayari wako ndani ya nyumba ya Mungu, hebu nione mikono yao juu. Wale wanasema kama kuna laana hiyo ni ya kwao, lakini wewe ni wa baraka.
Yes. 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 Amina.
Weka mikono, sema oh yes.
Oh, yes.
Sema oh Kĩrumi. Ndomwĩra gũtirĩ ũndũ njiguĩte wa kĩrumi.
Gũtirĩ ũndũ njiguĩte wa kĩrumi niĩ.
Kile nimesikia ni baba nabii akitabiri naenda pale.
Baba akitabiri na
Hey, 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 hey. Mwambie sijasikia.
Sijasikia.
Misemo ya laana.
Misemo ya laana.
Misemo ya kunizuilia.
Misemo ya kunizuilia.
Kile nimesikia.
Kile nimesikia.
Ni kile Jehova amesema.
Kile Jehova amesema.
Mwaka wa 2025. Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati mwingine wewe tembea tu kama mtu ambaye ana kichwa mzuri.
Well.
Lakini kabla waseme hasikiagi, ndio hiyo gari. Hasikiagi, ndio hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Hasikiagi, watoto wamepita.
Amen. Amina.
Hasikiagi, amejenga.
Amen.
Hallelujah.
Ayae. Wewe ulikuwa wakiapishwa?
Yes, hapana.
Yes, wewe ulikuwa wakiapishwa?
Hapana.
Sema mimi sijui. Sema sijui.
Sijui.
Kila najua.
Yes.
Nikipatana na asali.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Na katika mwaka wa 2025, kila opportunity itakayoachiliwa na Bwana itafika kwa mikono yako.
Yes. Amina. Yes. Amen.
Nasema kila neema itakayoachiliwa
Yes. Amen. Oh, Amina.
haitapotea bure. Sema amina.
Amen.
Acha nione wale wanasema ni kupita na asali, kupita na asali.
Amen.
Kupita na asali.
Kupita nayo.
Kupita na nini?
Na asali.
Kupita na nini?
Na asali.
Kupita na nini?
Asali.
Itheria mũndũ ũcio ũngĩ ũguo mwĩre kupita na asali.
Kupita na asali.
Ah, mũgeithie mwĩre kupita na asali.
Kupita na asali.
Hallelujah.
Kupita na asali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua yale umesikia ni yale Mungu alisema.
Amen.
The year 2025.
Yes.
Kuna watu ni mwaka wa kudediketiwa magari.
Oh yes. Amen.
Kudediketiwa ndoa.
Amen.
Sema amen.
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 Na kama ni kwenda Gĩcagi, uende na gari yako.
Yes. Amina.
Uende na nini?
Na gari lako.
Uachie shopping na urudi hapa Nairobi.
Yes. Amen.
Wacha nione wale wako na imani.
Yes.
Wale wako na imani.
Amina.
Lelelelelelelele.
Yes.
Ngai arokinyanĩria.
Mungu atimize.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Hallelujah.
Mũraika ũcio toguo wamwamũkĩra na akutangulie kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Yonathani hakuwa amesikia kiapo ya baba yake.
Yes. Amen.
Na maandiko inasema alipofika akaona asali, akasema asalala, asalala, asalala.
Amina.
Hii siachi, hii sifanyi nini?
Napita nayo. Siachi.
Na kuapisha kwa jina lake Bwana.
Amen.
Of Jesus.
Kila neema usiache.
Amen.
Kila njia ufanikiwe.
Yes. Amina.
Kila nyota iwe ya kwako.
Yes. Amen.
Kila kibali kishuke kwako.
Yes. Amina.
Ambia mwenzako unaapishwa.
Unaapishwa.
Mwambie unaapishwa mbele zake Bwana.
Unaapishwa. Mbele zake Bwana.
Hebu nione wale wako tayari wainue mkono wao juu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hebu inua mkono vizuri na unitazame.
Yes. Amina.
Yonathani hakuwa amesikia.
Yes.
Alipopatana na asali, akasema hii hii cha kweli mtanisamehea.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Hii mtanisamehea ya kweli.
Amen.
Kile siwezi nikaacha ni asali.
Yes. Amina.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kuna mtu wako hapa na ameinua mkono wake.
Yes. Yes.
Ninaona mwaka wa 2025 kunayo neema isiyo ya kawaida inakwenda kuachiliwa juu ya maisha yake.
Yes. Yes.
Hey.
Neema, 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 neema isiyo ya kawaida.
Yes. Amina. Amen. Si ya kawaida. Ya kawaida.
Amen.
Ina mkono useme oh yes.
Oh yes.
Asali tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Ni swali nauliza. Asali tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Asali tunakula ama hatukuli?
Tunakula.
Asali tunaonja ama hatuonji?
Tunaonja.
Ambia mwenzako tunaonja.
Tunaonja.
Ambia tunafanya nini?
Tunaonja.
Sikia hii. Hii ni ufunuo.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Nitazame.
Yes.
Hii ni ufunuo.
Yes.
Prophesy.
The year 2025.
Prophesy.
Hakuna mtu hata moja atakuwa na uwezo
Yes.
Yes.
Wa kumiliki nyota ya kwako.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini hawakuonja asali?
Hey.
Maana haikuwa ya kwao.
Yes.
Haikuwa ya nini?
Ya kwao.
Watakapopatana na nyota yako, waachane nayo, maana sio ya kwao.
Yes. Amina. Amina.
Piga kelele.
Yes.
Sio ya kwao.
Sijui kama umeshika hiyo. The year 2025.
Yes.
Wale watu wamezoea kutangatanga maisha ya watu.
Yes.
Kurandaranda kwenye nyota za watu.
Oh yes.
Kukanyakanyanga hatima za watu.
Yes.
Hawatakuwa na mamlaka.
Amina.
Kĩrathimo gĩakwa
Ngai no arehe
njĩra o yothe angĩenda kũgera,
bata nĩkĩkinyĩre.
Na ningĩ nĩũĩ
Mũromo wakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Kĩrathimo gĩakwa
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata
nĩkĩnginyĩre.
Na ningĩ nĩũĩ mũromo wakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Hii ninaapisha wachawi.
Yes.
Hii ninaapisha waganga Waliozoea kuona nyota ya mtu
Kwa jina la Yesu.
Yes.
wanaitangatanga.
Yes.
Kama asali sio ya kwao, waachane nao.
Yes. Amina.
Kama nyota sio yao, waachane nao.
Yes. Amina.
Kama baraka sio yao.
Yes.
Hello.
Oh yes.
Na atakaye jaribu, atakaye jaribu kunyosha mkono aguze laana ya kwako, na alaaniwe.
Yes. Oh yes. Yes. Alaaniwe.
Alaaniwe.
Alaanike kwa jina la Yesu.
Karibu zako mwambie tusisumbuane wewe.
Tusisumbuane wewe.
Tusisumbuane.
Amen.
By the way, unajua ni vizuri wakati mwingine tunaangalia.
Yes.
Aka kaasali kangewatosha wote.
Ehe.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kangewatosha wote.
Hapana.
Lakini asali ilikuwa ya nani?
Ya Jonathani.
Nani?
Eh?
Ilikuwa ya
Asali ilikuwa ya Jonathani.
Na ndiye mimi.
Katika macho yangu ninaona asali ya kwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ninaona mafanikio ya kwako.
Yes.
Na kwa sababu siku ya Sunday, kuna nyota Mungu ataiachilia.
Yes. Yes.
Sio watu wote wataiona.
Yes.
Lakini mwenyewe ataiona kwa macho mawili.
Amen. Amen.
Lakini mwenyewe hii natangaza.
Yes. Amen.
Kuna watu watajaribu kwenda kwa kampuni kufanya interview.
Yes.
Hawatapita.
Yes.
Amen.
Hata watumie uchawi.
Yes.
Maana hiyo nafasi ni ya kwako.
Amen.
Hiyo nafasi Hiyo nafasi
Ni ya kwangu. Ni ya kwangu.
Hiyo nafasi ni ya kwako.
Amen.
Nini ushoke mwambie tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Tufanye nini? Kitu kingine kinanifurahisha, wale waliacha kukula asali.
Yes.
Walienda tu kama wanaiangalia.
Hivyo hivyo.
Lakini hata kabla hawajaenda sana.
Yes.
Ndio huyu Jonathan, maandiko inasema hivi, macho yake haikuwa inaona vizuri.
Aha.
Naika.
Oh yes.
Naika.
Hallelujah.
Oh yes.
Naika.
Hallelujah.
Macho yake hayakuwa yanaona vizuri.
Oh yes. Oh yes.
Lakini yaliona asali.
Oh yes.
Wanaweza kuwa wamekunyima.
Yes.
Wamepunguza nguvu yako ya kuona.
Yes. Oh yes.
Lakini kama vile Jehova aishivyo milele, hata kama macho ya kwako hayana nguvu ya kuona mbali,
Yes. Yes.
utaona hatima yako.
Amen.
Utaona destiny ya kwako.
Amina.
Utaona ushindi wa Mungu.
Amina.
Bado haujashika.
Oh yes.
Jonathan alikuwa kama mlevi.
Yes.
Macho yake hayakuwa na nguvu.
Oh yes.
Macho yake hayangeona mbali.
Hayakuwa na nguvu.
Hallelujah.
Lakini aliona asali.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Inaweza ikawa haujasoma.
Yes.
Lakini utafika kwa hatima yako.
Amina.
Wewe utafika. Na kuapisha utafika.
Amina.
Wewe utafika.
Amina.
Inaweza ikawa hauna any certificate.
Yes.
God.
Pia Hata kama huoni mbali,
Hata kama huoni mbali,
Hata kama huoni mbali, utaona hatima yako.
utaona hatima yako, utafika kwa malengo yako.
Utafika kwa malengo
Utafika kwa malengo yako.
Mwambie utafika.
yako. Utafika.
Utafanya nini?
Utafika tu.
Sema amina.
Oh my God.
Na ili uamini, kuna watu watakubaliana pamoja na mimi wanaonitazama hapa kwa YouTube, hawakusoma vizuri, lakini kwa sasa wako ng'ambo, hawana certificate ya diploma, lakini wamenunua viwanja.
Yes. Oh yes. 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 Amina.
Hii na ikatimia kwako, ikatimia kwako.
Amina. Amina. Oh yes.
Aha.
Ndio na mbere tuleki.
Lakini Yohana alikuwa hajasikia kuwa baba yake alikuwa amewafunga watu
Oh yes.
Aha.
kwa kiapo.
Aha.
Hivyo akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuichovya katika sega la asali.
Aha. Aha. Oh, hii ni asante jameni.
Hallelujah.
Hii ni asante.
Ndio.
Hii ni asante.
Hey.
Waliong'olewa macho, wale maono yao wa ilikamatwa na wachawi siku ya Sunday.
Yes. Yes. Hey. Yes. Amen.
Amina.
Salimia mwenzako mwambie don't miss.
Don't miss.
Don't miss.
Msalimie mwambie don't miss.
Don't miss.
Don't miss.
Msalimie tena mwambie don't miss.
Don't miss.
Don't miss.
Siku ya nini?
Usikosekane.
Siku ya nini?
Ya Jumapili.
Halo.
Hello.
Na hata sasa nasikia, hata hapa nimesimama, nasikia malaika wanaongea mpaka ndani ya nywele zangu, wanasema hata leo kuna watu wataonjeshwa asali yake Bwana.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amina. Amina.
Kuna watu wako hapa, Jehova anasema laini yao imeshuka, laini yao imeshuka, laini yao imeshuka.
Yes. Amen. Amina. Amina. Yes.
Wakumbukwe na mbingu
Yes. Amina.
Amen.
iwaheshimishe.
Amina.
Hey, hey, hey.
Hey, hey, hey.
Kuna watu wako hapa hata hawangojei Sunday.
Yes. Yes.
Hey, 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 hey.
Hey. Hey. Hey. Yes.
Hata kabla Sunday
Oh my God.
Yes.
haijafika, macho yao itaona kuliko nduthi, kuliko nini, kuliko nini, kuliko pikipiki.
Amen. Oh yes. Pikipiki. Pikipiki. Oh yes.
Sema amina. Ni wewe ulikuja hapa na unitazama ukiwa umeregea, mwili wako hauna nguvu.
Amina. Yes. Yes. Oh yes.
Prophesy.
My Father, my Lord, nainua mkono wangu kama nabii mahali ulipo, kama ni hapa kanisani, kama unanitazama ukiwa pale, pokea nguvu, pokea nguvu
Hallelujah. Yes. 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 Amina. Amina. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wala maisha yao inakaa hivi.
Yes. Yes.
Hata kuna watu Mungu ananiambia wanasikia nikielezea kuhusu dedication na dhabihu yake ni 2,500.
Yes. Mm-hmm. Yes. Hey. Hey. Oh yes.
Makoria Ngai nĩkũingĩciona.
Wanauliza Mungu ni wapi nitaziona?
Bwana anasema kama unakula neno, mlango unafunguka, neema inashuka.
Amen. Yes. Amina. Amina. Oh yes.
Hallelujah.
Kabla tufike Wednesday, watu wengi watakuwa wamepata dhabihu ya dedication.
Oh yes. Yes. Amina. Amina.
Glory to Jesus.
Kama umeamini, inua mkono useme oh yes.
Oh yes.
Acha nione wale tuko pamoja.
Amina.
Wale tuko nini?
Pamoja.
Wale tuko nini?
Pamoja.
Wale tuko pamoja. Sema amen.
Amen.
Hihi nĩ mũnyitaga?
Kweli mnashika?
Hihi andũ aya nĩ manyitaga?
Kweli hao watu wanashika?
Rĩmwe nĩ ũnyitaga.
Wakati mwingine unashika.
Watu wote hawafanani.
Oh yes.
Kuna watu laini zao zimeguza Mungu hata kabla siku ya Jumapili ya Sunday ifike.
Amen. Yes.
Na ikiwa we ni mmoja wao, Mungu akukumbuke mahali ulipo.
Yes. Amina.
Onja asali yake Bwana.
Amina.
Onja asali yake Jehova.
Amina.
Onja asali yake Bwana.
Amina.
Halo.
Oh yes.
Na siku ya kesho wewe unanitazama na hauna kazi, wewe unasema amina, na hili neno unalikula vizuri, macho yafunguke, macho yafunguke.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amina. Amina.
Yafunguke.
Oh yes.
Mwambie mwenzako macho, mwambie macho yafanye nini?
Macho. Macho.
Yafunguke.
Yafunguke.
Edoleki.
Mm-hmm.
Akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuichovya katika sega la asali.
Aha. Aha.
Akainua mkono wake na kuutia kinywani mwake.
Hey, hey. Wewe akainua nini?
Mkono wake.
Inua mkono wako.
Oh yes.
Sema leo nipate asali.
Leo nipate asali.
Nipate asali.
Sema nionje asali.
Nionje asali.
Leo nionje
Weka mkono vizuri.
Oh yes.
Sema nionje asali.
Leo nionje asali.
Sema nataka asali.
Nataka asali.
Na Bwana akuonjeshe.
Amen.
Samai wega wa Ngai.
Mwonje wema wa Bwana.
Ũigue ũrĩa wĩ cama.
Sikia vile ilivyo tamu.
Aha.
Akainua mkono wake na kuutia kinywani mwake, nayo macho yake
Aha. Aha. Nayo nini?
Macho yake.
Asalala.
Hey, hey.
Asalala. Halo.
Hello.
Kuna watu leo wamehesabiwa na Mungu.
Yes.
Hata sababu kubwa ya Mungu kuharakisha nyayo zao wakuje kwa ibada.
Yes. Oh, yes. Amen.
Maana Mungu alisema anafungua macho yao.
Yes. Amina.
Ikiwa wewe ni moja, macho yako yafunguke.
Yes. Amina.
Macho yako yafunguke.
Amina.
Macho ni maono.
Amina.
Macho yako yafunguke. Aha.
20 inasema ya kwamba 27, nayo macho yake yakawa na nguvu.
Macho yakawa na nini?
Na nguvu.
Tori cukiri nĩũraigua ta wĩ mũthure.
Unahisi kama umechaguliwa.
Ndomorie nĩũraigua ta wĩ mũthure. Warĩa maraheo hinya na macokerio maitho.
Warudishiwe macho.
Aha.
Amen.
Nayo macho yake yakawa na nguvu.
Nayo macho yake yakawa na nini?
Na nguvu.
Inua mkono wako mahali ulipo.
Oh yes.
Hata kama unanitazama ukiwa mbali na uko na imani ya kutosha.
Yes. Amen.
My Father, my Lord.
Hallelujah.
Neno la Bwana ni uhai.
Amina.
Neno la Bwana ni uhai.
Amina.
Kama tumepelekana vizuri katika ulimwengu wa kiroho, hata kama utakuja kuona mahubiri haya leta Jehova akapata
Yes. Amina. Yes. Oh, yes. Amina.
na sauti ya kilio chako.
Amen. Amina.
Salimia mwenzako, mwambie rudishiwa macho.
Rudishiwa macho.
Rudishiwa macho.
Mwambie rudishiwa macho.
Amen.
Rudishiwa macho.
Macho.
Helele, mwambie rudishiwa macho.
Rudishiwa macho.
Na macho yako yawe na nguvu kuliko nini?
Amen. Amen. Kuliko mwanzo.
Kuliko mwanzo.
Amen.
Macho yako yawe na nini?
Na nguvu.
Yawe Aha.
Na nguvu.
28. Kisha mmoja wa wale waskari wake wakamwambia, baba yako alilifunga jeshi kwa kiapo kikali akisema, alaaniwe mtu yeyote alaye chakula leo.
Aha. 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 Aha.
Ndiyo sababu watu wanalegea.
Aha.
29.
Aha.
Yonathani akasema, baba yangu ameitaabisha nchi.
Aha. Sikia.
Aha.
Huyo babu yako ametaabisha nchi na family yenyu.
Yes. Kabisa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Inua mikono, sema back to the sender.
Back to the sender.
Back to the Na ukumbuke hii nguvu yote anaipata kwa sababu ya asali.
Sender. Yes. Ya asali.
Hata haogopi laana tena.
Ehe.
Anasema wacha. Nya, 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 nya.
Alaaniwe.
Alikuwa amesema alaaniwe. Alaaniwe nyanya yake. Maana baba yangu ametaabisha nchi.
Nchi.
Kama tungeonyeshwa kila mtu kadogo, hawa watu tunapigana na wao.
Tungeona mbali. Tungewapiga.
Wangeona vimonda.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Getiriha.
Nikimalizia,
Ndũkũhotwo rĩngĩ we.
hautashindwa tena wewe.
Hey, hey.
Yes.
Nĩ ndĩraria.
Nanena.
Ndũkũhotwo rĩngĩ we.
Hautashindwa tena wewe.
Ndũkũhotwo rĩngĩ.
Hautashindwa tena.
Katika vita ambazo zimekuandama, hautashindwa.
Yes. Tena.
Hautashindwa Na neno Kiugo gĩaku nĩ twakĩrĩa na twakĩigua mũthamaki.
Tena. Litaendelea.
Amen.
Gĩrotuĩkĩra mũndũ wothe kĩrathimo.
Amen.
Baba wa mbinguni, kupitia neno lako, wale walikuwa wagonjwa na wakapone, mateka wote wakawekwe uhuru, waliozuiliwa Ebeneza wakapita njia, waliolaaniwa na wakabarikiwe.
Yes. Amina. Amen. Yes. Amina. Amen.
Baba wa mbinguni, ukalifuate neno lako ili ukaweze kulithibitisha.
Yes. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Amen. Amen. Amina.
Pigia neno la Bwana makofi mazuri.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Pigia neno la Bwana makofi mazuri.
Amen.
Amen. In the name of Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mimi ninapokutazama naona ukiwa mtu anaenda mbali.
Yes.
Amina.
Amen.
Wĩ ũmwe wa arĩa marathiĩ kũnene mũno.
Uko umojawapo wale ambao wanaenda mbali.
Yes.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Tubarikiwe na Mungu.
Na tondũ mwaka ũyũ twerekeire,
Amen.
Na kwa kuwa mwaka ndio tuelekea,
ona mweri ũyũ twatonya wĩna maũndũ maingĩ.
Amen.
hata mwezi huu tunaoingia una mambo mengi.
Huyo malaika ameshuka wakati
Amen.
Yes.
nimemaliza kuhubiri,
Amen.
Amen.
huyo malaika akakulinde.
Amina.
Amina.
Amen.
Sema amen.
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 Na kwa kuwa ni malaika wa Mungu,
Yes.
Amen.
huyo malaika akulinde.
Yes.
Amina.
Jesus.
Nĩngũgoca Ngai mũno,
Natukuza Mungu sana.
maana hata Disemba ya 2025
Amen.
Yes.
tutakuwa na wewe ukimtukuza Bwana kwa yale atakuwa ametenda.
Amen. Amina.
Amen.
Hautavunjika, hautapotea macho,
Yes. Amen.
Amen.
hautapata ajali, hautakufa,
Oh yes.
Yes.
Amen.
hautalazwa hospitalini, hautawekwa jela, hautawekwa kwa kaburi.
Oh yes. Amen. Amina.
Mungu atakulinda.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.